Na muachane na sisi. You removed us from all committees in parliament. Mlitupeleka wapi? Sasa leo sikuli juu ya hiyo kiti mlitutoa. Sivai koti juu ya hiyo kiti. Hata kama ni ya mtumba tunavaa sasa. So you can take up anything that you think is of any consequence.
Date sikuenda kutafuta akili.
Kweli.
Akili niko nayo. Nilienda kutafuta document. So mimi na ningoja.
Ambia Salasya.
Mambo ya Salasya hapa.
Ambia Salasya.
Songa kando.
Mwambie Kiluga.
Wewe. Mimi nitakuchapa ngumi.
Hawezi chapa tulia, hawezi chapa yeye.
Udanganya.
Mwambie Kilugha.
Nitakuchapa ngumi mimi.
Hawezi chapa yeye.
Hapa mambo ya ukabila tulikataa.
Hawezi chapa yeye. Huwezi chapa usiku. Wewe ni mheshimiwa.
Wewe ngojeeni mkuje mpige TikTok yenu hapa. Songa kando.
Ai, sawa, ni masaa ya TikTok yako piga.
Usimpe time. Ni nini bwana mnainterfere?
You are
Wewe ndio next kwa baada ya huyu. Alafu unapiga mdomo una masaa inaisha hapa. Ongea. Usiku kama hutaki huwezi heshimu bunge utuambie.
Hiyo mambo ya Salasya utakuja uondoe baadaye.
Ongea. Bwana, ongea tu. Ongea. Muelewe pia anafaa tuelewe.
Mafans wa Arsenal wanakuwa na feeling. Ukweli. Mafans wa Arsenal wanakuwa na feelings.
Nuru, wewe ngoja wakinyamaza uongee. Juu hakuna.
Spika, Kenya ameconfirm ya kwamba Ruto amebeba watu kutoka Nyanza akaenda nao Mount Kenya.
Nyanza wapi?
Hakuna.
Kwa sababu mumesikia hapa,
Wapi? Nyanza. Bana, sinyamaze kama kuna swali useme.
mumesikia hapa Kenya akisema saa hii alikuwa anasikia tu Omera Ichinadi kule Mount Kenya. Yeye akafikiria kwani Ruto ako Nyanza. Mr. Speaker, saa hii mimi nataka niongelee mambo ya Kanja na Kahariri.
Kanja Iriri.
Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelekea sisi.
JB.
Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuje tupambane na nyinyi kwa siasa.
Intie kama intie no. Riwruok mar Raila Odinga gi William Samoei Ruto inya wacho gimoro. No comment.
Na kama mnataka kazi zenyu zikuwa protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie ile katiba ambayo iko.
Iyie thagri Raila ochiem. Wachacha adiera. Iyie thagri.
Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya, atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya.
Tokibine.
Leo hii Kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahariri. Kahariri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo.
Jaribu aone.
Mimi niliambia hapa Kahariri na bado nampatia message.
Kairiri. Kairiri.
Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
Kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa wewe Kahariri, wewe Kahariri, wewe Kahariri ama Kahariri, wewe mimi nakuonya, mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi, the first historia inajiandika tangu Kenya ianze, tangu bwana.
In further notice.
Shida yenu ni nini mimi nikiongea? Ama ni roho ya uchungu?
Naombea Salasya leo ni last warning.
Wewe nani?
Pole, siongee ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando. So Mr. Speaker,
Nyota yako ni nyota yako bwana.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie mapolisi wetu, officer, mfanye kazi yenu ya polisi, mfuate sheria venye inasema.
Nyota ni nyota.
Na niliwaonya hapa nikawaambia mtoke pia TikTok. Polisi wamefanya gift imepotea.
Wanaingia TikTok, tap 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 send gift, tap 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 send gift. Mshahara yako wewe unapea nani polisi? Na kazi yako unafanya saa ngapi? Hata nyinyi ndio mnachangia nchi yetu ya Kenya wezi kukua wengi. Saa zile watu wa polisi inafaa kuwa kazi, polisi amefungua simu. Tap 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 tap. Tafadhali polisi. Polisi. Kanja. Nataka nitume Kanja. Chunguza polisi wale wako TikTok. Waweke chini kofia, warudi tukabiliane kwa TikTok. Muachane na mambo ya TikTok. Polisi anatingisha matako TikTok. Tafadhali. I'm going to slap you.
Try. Ah, try.
Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na lazima atuombi. It is the must. Polisi waheshimu katiba yetu venye inaeleza katiba yetu ya Kenya. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto ama nataka nieleze,
Wewe, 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 wewe.
nataka nieleze the sitting president ambaye mwenye ako William Samoei Ruto.
Wewe.
Umeenda Nyanza na ukiona wale watu wa Nyanza wa Mount Kenya ni wazuri sana, na mimi nashukuru Wakikuyu. Wakikuyu hawezi andamana kwa barabara wakufe, hiyo ndio kitu hawawezi. Mkikuyu ataandamana 2027 pale kwa ballot, ndio utajua sura ya Mkikuyu, ndio utajua Mount Kenya ni kusema nini.
Hakuna.
Na mimi niliambia Ruto na bado namwambia, kama utasimamisha
Hakuna, hakuna. Ooh. Ooh.
Ruto, kama utasimamisha mbunge yote Mount Kenya na chama ya UDA upate, tatembea uchi, nitaenda uchi. And Mr. Speaker, hawa watu wa Mount Kenya tunawablame sana, tunawablame.
Siku hizi tunapiga ni
Mara Ruto ameenda huko tena, nimeona Ruto akihesabu barabara, nimeona Ruto akihesabu barabara za Mount Kenya na majina na vitongoji zenye anajua.
hiyo ndio logo. Ruto atemanga imani yanje. Ruto atemanga imani yanje. Ruto atemanga imani yanje.
But mimi nataka niambie Ruto,
Papa muloga mulamosi.
siasa ya promise after promise imeisha kwa Wakenya.
After promises, after promise, after promise, after promise.
Promise after promise after promise. Wewe kazi yako ni kuahidi. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, mumepokea Ruto kwa sababu ile pesa alikuja nayo. Nataka niambie vijana wale ambao walitolewa hapa Soweto wakaenda huko, don't call me my phone.
Hakuna. Hakuna.
Mimi sikukutuma uende mkutano ya watu,
Ah, watu wa Soweto wako na akili. Waje kuharibu jina ya Soweto bana.
sikukutuma huko. Nataka niambie watu wa Soweto, hakuna mtu nilipigia mtu simu nikamwambia enda mkutano ya Ruto nitakutumia fare.
Ah, hapana. Hapana, hapana. Ah, sisi watu wa Soweto kuna akili, hatuwezi enda ujinga kama hiyo.
Kabiliana na hali yako huko. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kumaliza.
Withdraw, withdraw. Withdraw.
Nataka niambie Sifuna,
Withdraw watu wa Soweto.
nataka niambie Sifuna,
Sifuna.
wakati election imefanyika last year, kuna vijana wetu hapa Jacaranda walisimama kuwa viongozi wa ODM na wakapigwa wakawa kwa gazette ya ODM.
Ah, atoka itika toka wuon. Kabisa.
Jana vijana wetu wametolewa kwa system.
Yes, I am.
Sisi kama watu wa Jacaranda, vijana wametolewa kwa system na walipiga kura hapa Embakasi, Lower Savannah.
Ai.
Nataka niambie Sifuna, wewe kama Secretary General wa ODM usifanye chama ya ODM kuwa chama ya mtu binafsi.
ODM uchaguzi akifanyika.
Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima, kutoka Western mpaka Coast mpaka kule Garissa mpaka Turkana.
Hakuna hapo uchaguzi haifanyika.
Vijana wetu wale walisimama election ya ODM na wakaingizwa kwa gazeti, wakaingizwa kwa server, warudishwe ndani.
Hiyo ni uongo. Hakuna. Election ikifanyika.
Thank you, Mr. Speaker, I rest my case.
Thank you. Bana, oya.
Okanga.